Wanasayansi na watafiti zaidi ya 400 kutoka sehemu mbalimbali duniani wanatarajia kukutana jijini Arusha katika kongamano la kimataifa la wanasayansi. Pamoja na mambo mengine, watajadili namna bora ya kuishi maisha yenye mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori kwa ajili ya uhifadhi wa bayoanuai na maendeleo ya jamii. Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI, Dr. Eblate Mjingo, akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, amesema kongamano hilo kubwa la 14 la wanasayansi litafanyika kwa siku mbili kuanzia Disemba 6 hadi 8 mwaka huu. Mbali na kutoa mbinu mbalimbali za kukabiliana na mwingiliano wa wanyamapori na binadamu, watajadili uzalishaji wa mazao mapya ya utalii.
Kwa hiyo mada kuu ya kongamano letu mwaka huu, kwa tafsiri ya haraka haraka ya Kiswahili, sisi tunaandaa makongamano haya kwa sababu ni ya kimataifa, tunaandaa kwa Kiingereza. Tunavyoendelea tutaleta Kiswahili sasa, maana Kiswahili kimekubalika. Kwa hiyo kwa tafsiri sio rasmi sana, ni namna bora ya maisha yenye mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori, lakini kwa ajili ya uhifadhi wa bioanuai na maendeleo ya jamii. TAWIRI ni taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania, na sisi tuko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Jukumu letu kubwa ni kufanya, kuratibu na kusimamia tafiti za wanyamapori hapa nchini. Na kwa nini tunafanya tafiti? Tunataka kuja na matokeo ambayo yanaisaidia wenzetu wanaosimamia maeneo yaliyohifadhiwa, lakini na serikali kwa ujumla. Namna bora tunawashauri kisayansi jinsi ya kutunza na kuhifadhi rasilimali za maliasili ambazo ziko. Kwa hiyo hilo ndilo lengo kubwa la kufanya hizi tafiti. Na tafiti tunazozifanya ziko nyingi mbalimbali. Tunaangalia katika uhifadhi wa wanyamapori, lakini na maendeleo ya wanyamapori, maendeleo ya utalii na mchango mzima wa utalii katika pato la taifa na maendeleo ya Watanzania. Sasa hizi tafiti zina mchango mkubwa sana. Kwa mfano, taarifa tunazozipata zinasaidia taasisi zinazosimamia uhifadhi na kufanya uhifadhi kwa kutumia takwimu sahihi. Kwa hiyo mfano, tunafanya tafiti nyumbu wanavyozunguka, na tunajua utalii unafanyika sana kule ambako nyumbu wanavuka. Sasa tunawashauri wenzetu kwamba wakati nyumbu wanavuka, wale wanaofanya utalii wakae umbali fulani na wageni waweze kuona, ili utalii ufanyike kwa ubora, lakini pia na ule yale maisha na ule uhamaji wa wanyama uendelee bila kuathirika. Lakini matokeo haya ambayo tunayopata pia sisi yanawasaidia watunga sera kutengeneza sera ambazo ni bora katika uhifadhi. Lakini pia ni namna bora ya kufanya utalii, na pia tunaibua vivutio vipya. Katika tafiti zetu tunaibua vivutio vipya vya utalii. Na hili ni jambo muhimu sana kwa sababu watalii tunataka waje wengi, tunataka waende maeneo mbalimbali, lakini wasijazane maeneo fulani. Sasa sisi tukifanya utafiti tukaona vivutio vipya, inasaidia kuwasambaza watalii na mazingira yetu yanabaki. Lakini mwisho kabisa ni pato la taifa na maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo tafiti zetu hizo ndizo impact zake. Sasa tembo wakija kwenye eneo lako, wewe usiende kugombana na tembo, usiende kupigana na tembo. Tuambie, sisi tunakuja. Tunaweza jinsi ya kuwatoa. Lakini tunakufundisha pia mbinu rahisi ambazo unaweza ukazitumia katika kutoa na kupambana na hao wanyama. Lakini matokeo haya pia tunayasambaza kwenye makongamano. Kongamano hili ni kongamano la 14. Ina maana tumekuwa na makongamano 13 ambayo yamepita. Na hili la 14 mwaka huu litafanyika Arusha hapa AICC. Ni kituo cha mikutano ya kimataifa hapa tarehe 6 hadi 8 Disemba. Tunafanya tafiti nyingi, tunafanya tafiti za teknolojia kwa mfano. Tunatafuta teknolojia nzuri ambazo zinaweza kusaidia kutatua changamoto za uhifadhi. Kuna changamoto nyingi sana za uhifadhi: ujangili, mimea vamizi, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunatafuta teknolojia ambazo zinaweza kutuwezesha, lakini pia tunatafiti ni namna gani nzuri ambapo utalii unaweza kufanyika nchi hii, namna gani nzuri ambavyo tunaweza kuongeza mazao ya utalii, namna gani nzuri ambayo tunaweza tukaboresha ufugaji nyuki, mazao nyuki na utalii wa kutumia nyuki ili kupunguza kutegemea sehemu moja. Lakini tunaangalia afya za mifumo ikolojia. Afya za mifumo ikolojia ni pamoja na magonjwa ya wanyama na hasa magonjwa yale ambayo ni mtambuka. Nikisema afya za mifumo ikolojia inamaanisha jinsi gani wanyama, mimea na mazingira yale yote yanakuwa salama. Na tukifanya hizi tafiti tunasambaza. Kusambaza matokeo ni jukumu letu la msingi. Fanya tafiti, sawa. Pata taarifa, sawa. Sasa sambaza hii taarifa kwa wadau, na tunasambaza kwa njia nyingi. Njia kubwa kabisa ni makongamano. Tunafanya makongamano, nyingine ni machapisho. Kongamano ndio njia kubwa tunayotumia. Mwaka huu tuna kongamano la 14. Tumeshafanya makongamano huko nyuma 13. Na yote yameleta mafanikio mazuri sana, kwa sababu tunapomaliza makongamano yale tunatengeneza taarifa fupi kwa watunga sera na taarifa fupi kwa wadau wetu kuonyesha ni kitu gani kimefanyika na kiendeje. Hiyo mada kuu ya kongamano letu mwaka huu kwa tafsiri ya haraka haraka ya Kiswahili. Sisi tunaandaa makongamano haya kwa sababu ni ya kimataifa, tunaandaa kwa Kiingereza. Tunavyoendelea tutaleta Kiswahili sasa, maana Kiswahili kimekubalika. Kwa hiyo kwa tafsiri sio rasmi sana, ni namna bora ya maisha yenye mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori, lakini kwa ajili ya uhifadhi wa bioanuai na maendeleo ya jamii. Kwa Kiingereza tunasema Human Wildlife Coexistence for Biodiversity Conservation and Social Economic Development. Kutakuwa na mada ndogo ndogo ambazo mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori kama ulivyosema. Kwa hiyo inajadiliwa pale na tunatoa na mbinu na tunajifunza kutoka kwa wenzetu pia, lakini teknolojia mpya katika uhifadhi, afya ya mifumo ikolojia, utalii na mazao mapya ya utalii, unaona, lakini ufugaji nyuki, ikolojia ya nyuki na namna gani bora nyuki wanaweza wakaongeza pato la taifa hasa kupitia utalii. Sasa tunategemea washiriki wawe wanasayansi, kwa sababu hili ni kongamano la kisayansi. Sasa wale ndio wanaoleta zile mada za kitafiti, wa ndani na wa nje. Nje ya Tanzania kwa maana ya Afrika Mashariki, lakini kwa maana ya Afrika nzima, kwa maana ya nje ya Afrika kwenye mabara mengine. Ndio maana tunaliita la kimataifa. Washiriki wengine ni wadau wetu wa uhifadhi, wadau wa uhifadhi, lakini Watanzania wote tunawaalika, hasa viongozi. Tunawaalika viongozi mbalimbali waje ili wawe washiriki. Wakija wao wanasaidia tayari kufikisha na kutekeleza adhima ya Mheshimiwa Rais wetu kabla hata hizi nyaraka hazijawafikia mezani, pamoja na mawasilisho ambayo yatakuwepo. Kutakuwa kuna maonyesho. Tunapenda kuwa na maonyesho ya taasisi mbalimbali. Ni sehemu ya kutangaza taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wameshirikiana na sisi. Lakini kutakuwa kuna kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko jirani. Wale washiriki wanaokuja wakati kongamano linaendelea, lazima tunatenga hizo ratiba mahususi na zimepangwa vizuri ili kutembelea vivutio. Mikutano sio haya, makongamano sio tu kuja kufanya sayansi. Makongamano haya ni sehemu ya utalii. Kuna mwingine anakuja kwamba mimi sina cha kuwasilisha, lakini nataka nikafanye utalii. Sasa hivi maandalizi yako vizuri. Tunaandaa Tayari sasa hivi wadau wanajiandikisha, na tunasema wadau waendelee kujiandikisha, ikiwa ni pamoja na kuleta ile mitasari ambayo tunaita abstract za mawasilisho ambayo watawasilisha. Lakini sasa hivi tunaendelea kuwasiliana na washirika wetu sponsors. Maandalizi ya kongamano yanataka fedha. Kwa hiyo pamoja na sisi serikali kutusapoti kuandaa, lakini tunawashirikisha wadau wetu sponsors, watusaidie tupate fedha ili tuweze kuandaa. Tujiandikishe na wadau watusaidie. Tunaomba wadau watusaidie ili tuweze kutekeleza malengo ambayo tumepewa na rais wetu mpendwa na viongozi wetu, hasa ya kuendeleza. Ametoka akafanya Royal Tour, akaifungua nchi. Sasa watu mje muangalie na sisi tunachangia vipi kuienzi ile Royal Tour ili tupate fedha kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nashukuru serikali, nashukuru kupitia waziri wetu wa Maliasili na Utalii na naibu wake, katibu mkuu wa kwetu, naibu katibu mkuu na viongozi wote wa wizara kwa kuiangalia taasisi hii kwa jicho ambalo linatusaidia kufanya kazi. Bodi ya TAWIRI nashukuru sana kwa kusimamia, kwa sababu bila bodi hatuwezi kwenda ambako tunatakiwa kwenda. Lakini management yangu na watumishi nawashukuru sana kwa ajili ya kusapoti.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya maandalizi ya kongamano hilo, Dr. Jani Mary Mtalila, amesema washiriki wa kongamano hilo watapata fursa ya kupata majibu ya changamoto zinazokabili sekta ya uhifadhi nchini.
Katika kongamano hili la 14 tunategemea mgeni rasmi wetu atakuwa waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na vile vile kuna wageni wengine wengi ambao tunategemea watashiriki, wakiwemo viongozi wetu wa kisiasa, lakini vile vile viongozi wa taasisi mbalimbali zilizomo ndani ya wizara yetu ya Maliasili na Utalii, lakini pia viongozi wa taasisi za kitaifa na kimataifa kutoka wizara nyingine na mashirika ya maendeleo duniani pia wengi wameonyesha nia ya kushiriki. Lakini niseme tu baada ya kongamano hili tunategemea kutoa sasa mawasilisho yote kwa njia ya kitabu. Kipo kitabu maalum kwa lugha ya kigeni tunasema ni conference proceedings. Huko tunaweka machapisho yote ya mawasilisho yaliyofanyika. Lakini pia tunatoa maandiko ya kisera, yani policy brief. Nini kiliongelewa, nini mapendekezo, ili basi yaweze kusaidia viongozi wetu wanapopanga shughuli au taratibu mbalimbali za uhifadhi, basi waweze kutumia yale ambayo yamesemwa na washiriki wa kongamano, yaweze kusaidia kuboresha pia mikakati ya kuendelea kuhifadhi rasilimali wanyamapori nchini.